Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Habari za mchana mabibi na mabwana. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia sisi sote kuwepo katika mkutano huu wa harambee katika kanisa hili la Safina hapa Viwege, kata ya Majohe. Niliyesimama hapa naitwa Amina Rashidi Kapundi, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Viwege. Karibuni sana Viwege. Jisikieni mko nyumbani, pia mko kwenye ulinzi mkubwa na usalama wa mtaa wa Viwege. Nimesimama mbele yenu kuongea nanyi waumini wa mtaa huu wa Viwege. Kabla ya yote, ningependa kuhusia pia na pia kutoa shukurani kwa namna mlikofika, mlikoanza na mlikofikia.
Mchungaji samahani, jina lako nani?
Lengo la madhumuni ya kujengwa nyumba hii ya ibada kwa ajili ya
Mimi naitwa Nebi Edwin Katila. Nebi Edwin.
Okay.
kuweza
Ngoja nikuandikie.
Ah, sawa.
kutupa maadili mema sisi wazee na watoto wetu wajao, waliopo na watakaozaliwa. Kwani bila kuwa na watumishi na bila kuwa na neno la Mungu na bila kuwa na maaskofu, mapadri na mashehe, hii dunia itakuwa imevurugika, hali itakuwa sio shwari na hali itakuwa sio ya amani. Tukiangalia kwa sasa, maadili mengi yameweza kubadilika, haswa kwa watoto wetu. Watoto wetu kwa sasa wameingia kwenye wimbi kubwa sana la uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya. Huo ni msiba mkubwa kwetu sisi, haswa sisi waumini tunatakiwa na viongozi wetu, tunaomba sana tujitahidi kuombea na kuwasemea vijana wetu. Hali imekuwa mbaya kwa sasa, haswa zao la bangi. Zao la bangi linaharibu watoto wetu.
Na hawa ni vyeo vyao ni kina nani hao?
Mtoto wa darasa la 7 unakwenda unamkuta kwenye kichochoro anavuta bangi.
Maparokia au nani? Hawa ni cheo chao ni kina nani?
Huo ni msiba mkubwa.
Viongozi baba, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kusini,
Atakapofika form 4 atafeli. Akifeli ataingia wimbi la
Cheo chake.
mchungaji mwenyekiti wa wilaya ya Kusini, huyu anaitwa Moses Mwatebela.
ukabaji, uwizi na madhara mbalimbali kwetu sisi. Kwa hiyo ndugu waumini, hii shughuli inayofanyika hapa ni shughuli ya msingi mkubwa sana,
Huyo ni mchungaji kanisa la Moravian ushirika wa Temeke.
Sawa sawa.
kwani tutasimama wazazi wote pande zote mbili, wa baba na wa mama, katika kuelimisha jamii ili kuondokana na haya ambayo nayaongea sasa. Lakini pia kwa sasa nchi yetu imeingia haswa kwa watoto wetu, kuna madhara makubwa sana ya ubakaji na ulawiti.
Naomba peni eh.
Hili swala kwa sasa linaenda kasi sana.
Naomba mara moja hiyo barua.
Hakuna dini inayotaka au inayopenda watu wa jinsia moja kufanya tendo la kubakana.
Ile ya kwangu utakanipa moja. Moja, mtu mmoja.
Hiyo imekataliwa na dini zote mbili. Lakini kwa sasa tujitahidi tupambane. Watoto wetu umekuwa ni kero kubwa sana, ni changamoto kwa masuala ya ulawiti na ubakaji. Kwa hiyo wote kwa pamoja tusimame tumuombe Mungu atuepushie yale mabaya na haya madhara ambayo kwa sasa yanaendelea. Lakini pia tumuombee Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye anatuongoza na anaendelea kutuletea miradi mingi ya kimkakati.
Sapriani ndo nani? Sapriani ndo nani hapa? Sapriani. Sapriani. Saprian, Saprian.
Jitahidi kwa kila juhudi kuleta fedha kutujengea barabara zetu ambazo zimeharibika.